بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1442، katika darsa ya risala المقالة المفيدة شرح حديث جامع في العقيدة للشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma mukaddima wa hii risala na hatukuwahi kumaliza mukaddima. Kwa mwanzo tutamalizia huu mukaddima, kisha inshallah tusikilizane ile hadithi ambayo tuliambiana jana tuihifadhi, ambayo ndiyo yashereheshwa katika hii risala. قال حفظه الله: وهذه الكلمات العظيمات في هذا الاستفتاح المبارك الذي كان نبينا عليه الصلاة والسلام يستفتح به صلاته من الليل تحقق هذه المعاني تحقيقا عظيما، وتقوي هذه العقيدة وتثبتها في القلب تثبيتا عجيبا. فجدير بالمسلم أن يحفظ هذه الكلمات عن ظهر قلب، وأن يحرص على أن يكون له حظ من صلاة الليل يستفتحها بهذه الكلمات العظيمات المباركات المأثورة عن النبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه، ولا يدع لياليه هكذا تمضي وقد حرم نفسه من هذا الخير الجزيل والفضل العظيم والعطاء المبارك. الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى aendelea kueleza kuhusu umuhimu wa hii matni ya aqida ambayo ni hadithi ya Mtume sallam katika dua, miongoni mwa dua za alistiftah, kufungua swala. Sema na haya maneno adhimu ambayo alifunguza nayo swala mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, swala yake ya usiku. Uhakiki maana haya ambayo ameyataja hapo juu tuliyosoma jana, kuhakiki kukubwa sana, bimaana kuileta imani upya, kuijaddid iman katika moyo wa Muislamu. Watuqawi hadhihi alaqida وتثبتها في القلب تثبيتا عجيبا. Na hii ni kwa yule anayefahamu maana yake kile anachokisoma, kutia nguvu katika itikadi ya Muislamu na hufanya moyo kuwa imara katika hili jambo ajabu sana ikiwa mtu atashikamana nayo. Kwa kuna umuhimu sana kwa Muislamu kuyahifadhi maneno haya kwa moyo, na awe na pupa, awe na sehemu katika swala yake ya usiku, awe ataifunguza swala yake kwa maneno haya matukufu yaliyo na baraka yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala asiwache masiku yake yapite usiku baada ya usiku, na huku amejikosesha nafsi yake kutokamana na hii kheri kubwa na fadhila kubwa ambayo lau kama angelitekeleza ibada zake za usiku angeliipata. Qala al-Ajurri rahimahullah, Al-Imam al-Ajurri katika kitabu chake Fadlu Qiyam al-Layli wat-Tahajjud, ambacho nafikiri tuendelea kukisoma chini ya Sheikh Abdul Razzaq, asema fa innahu babun sharifun hasanun liman waffaqahu Allah azza wa jalla yasirun ala man yassarahu Allah lahu. Ni mlango mtukufu mzuri kwa yule ambaye Allah atamwafikisha, tena mwepesi kwa yule ambaye Allah atamfanyia wepesi. Yambaghi liman kana lahu hadhun min qiyam al-layli an yahfadha hadha, yampasa yule ambaye ana sehemu katika kisimamo cha usiku ahifadhi maneno haya. Wa inma ahuthuhu ala hifdhihi liyasta'milahu. Al-Imam al-Ajurri yasema, na mimi namuhimiza Muislamu ahifadhi maneno haya ili ayatumie. Wakadha yanbaghi likulli muslimin an yahfadhahu mimman la hadha lahu fi qiyam al-layl, hata yule ambaye hasimami qiyam al-layl pia ahifadhi maneno haya. Kwa nini? Fayad'u bihi, katika dua aombe nayo, rajaa an yuwaffiqahu maulahu al-karim liqiyam al-layl insha Allah ta'ala, akitarajia kuwa huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamwafikisha katika kusimama kisimamo cha usiku. Qala wa mimma yunabbihu alayhi al-ulama fi hadha al-maqam, katika yale ambayo hutanabahisha wanaovyuoni hutanabahisha katika sehemu kama hii, ahamiyat istihdari maani al-adhkar ash-shar'iyya wa dalalatiha, umuhimu wa kuhudhurisha maana ya zile adhkari za kisheria, ufahamu wake, mwongozo ulioko ndani yake. Maana ukizisoma hizi adhkar uwe waelewa kile unachokisoma nini. La ajabu waweza kumwona mtu kwa mfano swala, na hili lipo kwa wengi katika watu, mtu asema subhana rabbiyal a'la, haelewi maana yake nini. Subhana rabbiyal azim anaporukua haelewi maana yake nini. Sami'a Allahu liman hamida, asikia tu kama sauti tu ya kariri kwenye masikio yake, wala hajui wala hajiulizi hata siku moja maana yake nini. Hebu nkaulizie maana yake kwani nini? Nasoma suratul Fatiha kila siku katika swala yangu, maana yake nini? Haimpasi Muislamu kuwa asoma zile adhkar wala haelewi na kuhudhurisha maana yake katika moyo wake, sababu athari yake huwa ndogo sana. Hatta takuna qawiyat al-athari muhaqqiqatan an-naf'i wal-faida, kwa ahudhurisha ile maana ili ile athari yake iwe na nguvu, ile dhikra anayoitaja au dua anayoiomba ihakiki yale manufaa na faida yaliyoko ndani yake. Amma idha kana yaquluha almar'u alfadhan la ya'i ma'naha wala yadri madlulaha, ama ikiwa mtu yuwatamka zile lafdhi wala haelewi maana yake wala hajui miongozo iliyoko ndani yake, fa innaha kama qala alulama rahimahumullah ta'ala takunu dha'ifata al-athari in lam takun adimata an-naf'i. Asema huwa athari yake ni dhaifu, tena ikiwa haijafikia hali ya kuwa hata manufaa yake pia hakuna. Wakati mwingine mtu aweza kufanya dhikr kisha sipate hata manufaa yake. Kwa mfano, aabudu makaburi, aabudu maiti, kisha sema la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 1000, yamfaa nini? Sababu haelewi maana la ilaha illallah nini ikiwa yeye aomba maiti. Sasa la ilaha illallah pamoja na kuwa ni afdalu dhikr, lakini kwa huyu haina athari yoyote. Kwa nini? Kwa sababu asoma kitu na kukitamka kitu haelewi maana yake nini. Lau kama angelikuwa yuelewa asingelipeleka ibada ya dua kwa nani? Kwa maiti. Huu ni mfano mzuri. La siyama idha kanat fi'alu almar'i wa aqwaluhu munaqidatan limadluli hadhihi alkalimat, haswa haswa ikiwa vitendo vya mja na matamshi yake ni kinyume kabisa na miongozo iliyoko ndani ya maneno haya tutakayosoma. Pengine nirejelee tena yale maneno. Mtume sallama alikuwa akisimama katika kisimamo chake cha usiku akifunguza swala yake na hii dua, Au na hii dhikr: Allahumma lakal hamdu anta qayyimu as-samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamd, anta nuru as-samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamd, anta maliku as-samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu, anta al-haqq wa wa'duka al-haqq wa qawluka al-haqq wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Na katika riwaya nyingine akizidisha wala haula wala quwwata illa billah. Hii dhikra alikuwa Mtume salama akirejelea katika swala yake usiku. Bainama idha wufiqa al-abdu lil'inayati bidhikri wad-daymumati alayhi. Pande mwingine sasa, mtu Allah akimpa tawfiq yule mja akawa ana inaya na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kudumu katika dhikri, maa fahmi madluli, pamoja na kufahamu miongozo iliyoko ndani ya dhikri kama ile, wa tahqiqi ghayatihi wa maqsudihi, akahakiki yale malengo yake, bimaana ikiwa yatamka la ilaha illa Allah, awe hata abudu chochote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yeye peke yake ndiye anastahili ibada. Kwa hivyo akahakiki yale malengo ya ile dhikr, athmara anwaa thimari alyani'a, hapa ndio atapata matunda, tena matunda yaliyoiva mazuri kabisa. Wa ata atayib aljana alladhidh, mazao matamu yatapatikana katika dhikr kama hii. Fahuwa kama yaqulu al-allamah Ibn al-Qayyim rahimahullah, shajaratun tuthmiru al-ma'arif wal-ahwal allati shammara ilayha as-salikun. Dhikr ni kama mfano wa mti ambao una matunda ya ujuzi wa kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na ahwal, utulivu wa moyo na raha anayoipata yule anayefanya hii dhikr, jambo ambalo walilishamiria wale wanaoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wanaoitaka akhira. Fala sabila ila naili thimariha illa min shajarati dhikr, hakuna njia ya kupata matunda haya yaliyokusudiwa hapa isipokuwa katika mti wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ambayo wengi katika watu leo wamezembea katika kuifanya. Wa kullama azumat tilka ash-shajaratu wa rasakha usuluha kana a'zama li thamaratiha, na kila ule mti ukiwa mkubwa zaidi na mizizi yake ikakita vizuri, basi na matunda yake yatakuwa bora zaidi na makubwa zaidi. Fadhikru yuthmiru almaqamati kullaha min alyaqadhati ila at-tauhid, wa huwa aslu kulli maqam wa qa'idatuhu allati yanbani dhalika almaqamu alayha. Na huu ndio kweli. Ukitizama adhkar utakuta kuja adhkar nyingi, ikiwa sio zote, au tuweza kusema adhkar zote, ukizichunguza vizuri utakuta kuwa za kuelekeza katika tauhid, katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, imma katika ibada na imma katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na utendaji kazi wake. Tauhidi hii ni katika matunda ya yule anayefanya dhikr akaelewa na kuifuata yale miongozo iliyoko ndani yake. Tauhid ndiyo msingi wa kila ambacho chajengewa juu yake katika visimamo hivi anavyokusudia Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, vya kupata raha ya nafsi na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na mengineo. Kama yubna alhaitu ala ussihi, kama vile ukuta wajengwa juu ya msingi wa tauhid. Wa kama yaqumu saqfu ala haitihi, kwa kama vile ukuta unavyosimama juu ya msingi na sakafu inavyosimama juu ya ukuta, ndio mfano umuhimu wa nini, wa tauhid katika maisha ya mwanadamu. Na hii tauhid utaipata pale unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufahamu kile unachokitaja, unachomtaja nacho Allah subhanahu wa ta'ala na kukielewa vizuri.
Na kukifuata ile miongozo iliyoko ndani yake. Wallahu almusta'an wala hawla wala quwwata illa billah. وهذا أوان الشروع في بيان مضامين جمل هذا الاستفتاح العظيم المأثور عن نبينا الكريم صلوات الله وسلامه عليه بشيء من الاختصار والإيجاز. سما سين ndio anza Sheikh hapa kuieleza hii dhikr iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallam, hii istiftah ataanza hapa kuieleza, lakini asema akafanya ikhtisar katika maelezo kwa kifupi. Wa illa fa inna kulla jumlatin min jumalihi tahtaju ila bastin khas, la sivyo kila jumla katika jumla ya hii istiftah yahitaji ufunguzi wake khas, bimaana ikiwa itaelezwa kisawasawa ile jumla itakuwa na maelezo marefu sana. Sailan Allah jalla fi ulah an yubarika lana ajma'ina fi hadha al-yasir wa an yuhayyi lana fihi min al-khair wal barakati wal faidati wan naf'i fawqa ma nu'ammil, وأن يجعله بابا مباركا علينا أجمعين لتجديد الإيمان وتقويته وتثبيت الاعتقاد وترسيخه بإذنه تبارك وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.